35 kushuka chini, na wengi namuona mpaka miaka 19 yuko hapa. Uongo? Anyoshe kidole. Miaka 19, miaka 20, miaka 21. Ina maana wewe ndio mdogo kuliko wote, eh? Yaani ukitazama wamechukua vijana ambao ni wadogo, wale ambao wanasaka ajira, wapo kwenye ile kipindi ambacho cha kutafuta ajira. Lakini niwaulizeni nyinyi wote ambao mmekuja hapa, ukiacha watumishi na wale wananchi, nyinyi ambao ni wafanyakazi wa hizi microfinance, hebu naomba mniambie wangapi wanatoka hapa Mafia? Nyosha kidole kama wanatoka Mafia. Nyosha kidole. Mko wawili. Nikitazama miongozo yetu sisi tunaitaka, na hasa wilaya, kazi ambazo hazihitaji profession, tunataka vijana wetu wa Mafia wafanye nini? Wapate hizo kazi. Nilikuwa natazama, nilikuwa nauliza umesomea wapi? Mwingine mimi nimesomea Mtwara diploma sijui ya nini HR sehemu gani, anashindwa kusema. Wengine hapa ndio wanasema la saba, wengine form 4. Kwani Mafia hamna wamaliza form 4? Mafia hamna wamaliza la saba? Hamna Mafia wamaliza form 6? Kwa nini watoke nje ya Mafia watu ambao watu wa Mafia wangeweza kufanya hizi kazi? Kwa nini unafikiri? Vijana wetu wengi wapo hawana ajira. Kwa nini watoke watu nje ya Mafia? Eh? Sijui umenielewa hapo eh? Kwa sababu hata wale ambao wakandarasi wanakuja kufanya miradi huku ya barabara, ya maji, si ujenzi, si kitu gani, tunawaambia zile kazi ambazo zinahitaji utaalamu lazima wale wafanyakazi mwachukue Mafia, na tumewaambia, na juzi nimetoka kuwaambia watu fulani kwenye mradi mmoja wa maji, ameleta vijana wengine wametoka Kigoma, si wengine wametoka wapi, wengi wa Mafia walikuwa kama wangapi? Walikuwa kama wanne watatu. Nikawaambia na wahitaji wa Mafia ndio wawepo hapo. Kesho yake nikaona kawafolenisha pale. Eh? Na ndizo hizi kampuni, kwa sababu nyinyi nikiwatazama nyinyi wengine wote sio kwamba mna utaalamu huo wa fedha, mnao, lakini mmetoka nje ya Mafia. Sawa, unaweza kutoka nje ya Mafia ukaja kufanya kazi hapa, lakini una nidhamu, una hekima, una busara, elimu ya fedha umepata, eh? Customer care unayo, namna ya kumhudumia mteja, huduma kwa wateja unayo. Sasa tukitazama kitu kinaendelea hapa, nikitazama wengi wenye kampuni wameamua kuchukua ndugu zao, wadogo zao, lakini labda shemeji zao, watu ambao wanawafahamu, nendeni kule Mafia na mnapewa lengo, nendeni hakikisheni fanya 1 2 3. Sasa mnakuja huku mnawaharasi wananchi wetu. Nini ambacho tumegundua hapa baada ya manani yenu yote ambayo mmeyasema? Meneja wa benki wa NMB amezungumza, wa CRDB amezungumza, kazungumza hapa OCD, mwenyekiti wa halmashauri kenda kama kazungumza TRA. Sasa iko hivi, kama hujawasilisha leseni kwa afisa biashara, huna uhalali wowote wa kufanya kazi Mafia. Tuelewane hapo. Kwa hiyo wale ambao hawana leseni, hujakata leseni popote, hauna mpaka sasa hivi, unatakiwa ufungashe virago. Sinaeleweka? Kampuni yoyote ambayo haina leseni hapa, sihitaji ifanye biashara hapa. Kampuni yoyote ambayo haijakata leseni, sihitaji iende kwa mwananchi kumdai fedha. Afisa biashara upo, nahitaji taarifa zao kesho asubuhi, sawa? Na kama ikitokea kuna kampuni haina leseni na haijafika ofisini kwako, inaendelea kufanya biashara huko, taarifa tuipate mapema, tuichukulie hatua. Hilo la kwanza. Lakini Unapofika sehemu unatakiwa upige hodi. Nyinyi mmefika hapa, kampuni zenu mmeanzisha mabranchi huko manini manini, afisa biashara anawaita hamweni, mkurugenzi hawajui, hamjajitambulisha kwa mkurugenzi, hamjajitambulisha kwa mkuu wa wilaya, hamjajitambulisha kwa diwani, popote mpo huko tu mnafanya kazi. Mnafanya kazi na nani? Mtendaji wa kijiji. Hizi kampuni zikija kwenye kijiji chako, kama hawajaanzia kwa mkurugenzi, hawana kibali, hawana kibali cha afisa biashara, sitaki kupokea kampuni, tadili na wewe. Kwa hiyo kuanzia sasa wasiendelee na biashara mpaka wapate kibali kwa mkurugenzi. Uko sawa? Inyooke hivyo. Sema hivyo, nafikiri mnanielewa. Hata kama mna kibali cha BOT, natakiwa mfanye kazi Tanzania nzima. Kuna watu wanapata vibali na wakifika sehemu wanakuja kujitambulisha, wanakuja kugonga hodi, wanakuja kusema walichokujia ni nini, wanachofanya ni nini, na sisi tuwajue ofisi zao ziko wapi. Lakini nyinyi mnaitwa na afisa biashara mnakataa, mnajikuta nyinyi ndio wenye mapembe. Hicho kitu hakipo. Na huko naona mnaambiana, hela zimejaa Mafia. Ukienda kule wale wananchi wao unawachukua tu hela zao kirahisi. Sio kwa hivi mnavyofanya. Swala la ukwepaji wa kodi kutumia kesh, amesema hapa mwenyekiti kanikumbusha. Sasa hivi nchi ipo kwenye mfumo, kila kitu. Halmashauri kila kitu inafanya kwenye mfumo. Ukienda kwa zabuni mfumo. Chochote sasa hivi ni mfumo. Nyinyi wenzetu bado mbona kwenye primitive? Bado mnatumia cash, yaani mtu anataka kupa, yaani mwananchi anakuja kulipa, wewe unapokea cash. Matokeo yake ndio anajua ana deni lake baki shilingi 50,000, unamwambia anadaiwa 80,000. Na hata ushuru wa huduma zote zitazungumzwa hapa. Kwa hiyo tunaambiana kabisa kwamba muanzie wapi? Kwa mkurugenzi. Hujafika, na sio kwa afisa biashara. Sio mkaenda pale afisa biashara mkamtafuta pembeni, shika hii. Mkurugenzi anaambia mimi wamekuja na nimeongea nao. Nataka taarifa kutoka kwa mkurugenzi. Na kama afisa biashara itakiwa hii swala alifanye yeye siku zote. Mpo anawatazama, mnapishana. Kundi kubwa kama hili lipo ndani ya wilaya Mafia, ndani ya hii kata ya Kilindoni, alafu afisa biashara yupo, hakuna kinachoendelea. Kundi kama hili lote, hili kundi lote si watumishi wote. Afisa biashara sasa mashangaa, wote wapo hapo. Kuna nini kinachoendelea? Ina maana hapa kuna mapato ya halmashauri yanapotea. Yaani mwingine tayari alikuwa anaangalia hivyo, yeye amerelax. Hicho kitu hatuwezi kukivumilia. Lakini vile vile leo nimeongea na mawakala. Yaani wale tu ndio mameneja wale, si maneja. Ninawataka wamiliki wenyewe wa kampuni tarehe 17 mwezi wa pili 2025 waripoti ofisini kwangu asubuhi. Yaani wale ambao wanamiliki kampuni wenyewe waje. Kwa sababu walikokaa hawajui kinachoendelea huku nini. Wao wamekaa tu, tunataka lazima itimie, lazima itimie. Hawajui kama watumishi wao huku wananing'iniza shanga za watu barabarani. Hawajui kwa watumishi wao wanawachukulia watu vitu. Ndio taratibu, nje ya utaratibu. Tarehe 17 mwezi wa pili, afisa biashara ita waandikie barua kampuni hizi zote ambazo zinafanya hapa kazi, waje wenyewe wamiliki, na sio mtu anakuja kama yule pale ndio manager wa kampuni. Manager wa kampuni anakuwa vile, jamani, kweli kweli kavaa katika KK, manager wa kampuni ndo anakuja nje ya utaratibu. Hichi kikao ni kikao kazi. Meneja wa kampuni anaweza kaja hapa kavaa mlegezo, uselamavi nini nini, ndio meneja kaja wa kampuni. Taratibu. Lakini hapa imezungumzwa swala la watu wasikope kampuni zaidi ya moja. Ndugu zangu, tuna shida kweli. Umeshaenda kukopa kampuni X, malizana nayo kwanza ndio ukope kitu kingine. Hii sasa kwenu nyinyi wananchi na wakopaji. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais kaleta fedha 10% za mapato ya ndani zimetengwa, na zimeshaanza kulipwa, wengine washaanza kuingizwa kwenye akaunti. Nendeni mkakope mikopo ambayo haina riba ya halmashauri na wasubiri, fedha zipo. Na awamu ya pili dirisha limefunguliwa, kazi kwenu. Lakini vile vile imezungumzwa swala la vitambulisho. Watumishi wetu nao wanakopa.
Watumishi wetu wanakopa. Huwa anaambiwa sana walimu wanakopa, lakini sio walimu pekee yake, kuna watumishi wa kada nyingine wengi wanakopa. Wanakwenda kwa sababu ana mkopo CRDB au ana mkopo NMB au ana mkopo benki ya Posta, zile benki kubwa ana mkopo. Kwa hiyo anajua kule hawezi tena kwenda kufanya nini? Kutop up, kwa sababu wale wana asilimia zao zikifika hawakopeshi tena. Wanaamua kuja kwenu. Wakija kwenu nyinyi mnang'ang'ania nini? ATM card, vitambulisho vya NIDA na mambo mengine. Kama una ATM card ya mtumishi wowote wa halmashauri, una kitambulisho cha NIDA cha mwananchi yoyote, rudisha mapema. Tena irudi leo. Makampuni mnanisikia? Hiyo ukibaki nayo, nikikuta nayo ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai. Rudisheni vitambulisho kwa wahusika. Kasema UCD hapa tuna.